Basi ni saa 4 dakika ni 12 wakati ambapo tunaingia kwenye kitiza tukiwa na Fetiiz nami Komz.
Bila shaka ndani ya Fetiiz na Komz.
Yes, haya.
Patanisho hapa hivi imekuwa ni fiti zaidi.
Yes. Kumbuka tunapatanisha wale waliopendana wakakosana kwa kitu fulani. Na siku ya leo nimeona kunaye anajulikana kama Fei ameweza kutuma ujumbe.
Mhm. Aha.
Sijui anasema alipata bwanake, sijui akafanya nini.
Ehe.
Tutampigia simu aweze.
We Komz, hebu kwanza soma hiyo arafa wiko hapo ndo tushikanishe hiyo maneno.
Yes. Hapana, mi nataka kwanza atuelezee.
Aha.
Akituelezea sasa tutaweza kusikia.
Haina ngori.
Yes, haya, tunaweza kumpigia simu tusikie anatuambia aje.
Aha.
Hello Bwana Fei. Hello.
Hello, hello.
Unanipata?
Naam, nakupata.
Unaongea na Komz kutoka MIBS, MIBS FM na Fetiiz.
Aha.
Yeah man.
Yes,
Ah, huyo ni Fei.
yes, Fei.
Naam.
Uko aje?
Niko poa.
Niko poa.
Aha.
Umetutuma ujumbe ukatuambia kwamba unataka kupatanishwa na bwanako.
Ndio.
Nini iliweza kutokea?
Sasa bwanangu amenipata majuzi hivi nikiwa kwa nyumba na mwanamume mwingine.
Ehe, ehe,
Sasa kutoka hiyo siku mpaka wa leo bwanangu hajanipigia simu na hajanitafuta.
ehe, ehe, ehe,
Sasa sijui kwa nini, like ningependa muongee naye muulize shida iko wapi.
ehe. Ati unasema nini iliweza kutokea hiyo siku?
Alinipata na mwanamume mwingine ambaye ni rafiki, ni best friend.
Ni rafiki kwa nyumba, mkiwa kwa nyumba.
Eh, ndio.
Ah, Fei.
Ai.
Eh,
Fei, eti umesema nini?
bwanangu amekataa kuniongelesha.
Ehe.
Ehe.
Ndio.
Huyo mwanaume alikuwa kwa nyumba, alikuwa fundi wa stima ama ni kwa sababu nalitanga fundi wa stima kwa nyumba, alikuwa nani?
Alikuwa amenifiksia bulb, alikuwa amekuja kunifiksia bulb.
Ehe.
Ndio.
Sasa hapo hapo ndipo bwanako alikuja akakupata na yeye hivyo.
Eh, hakuongea, alitoka akaenda mpaka wa leo hajarudi.
Eh.
Mpaka wale wajarundi.
Mlikuwa mnafanya aje na mwanaume kwa nyumba? As in, mlikuwa mmeketi design gani?
Eh.
Unajua kuna design inaweza udhi kijana hapo hivi.
Alikuwa anatengeneza stima, mi nikamshika miguu asianguke.
Eti ukamshika miguu.
Ehe. Ai kwa bwanako anaitwa nani?
Bwanangu anaitwa Nathan.
Anaitwa Nathan.
Ndio.
Mko na mtoto?
Tuko na mtoto mmoja.
Ehe.
Eh, ndio.
Mko na mtoto mmoja?
Na huyo mtoto after huyo Nathan kuenda, alienda na yeye ama mliacha na yeye?
Aha. Niko na mtoto wangu.
Oh, aliacha na mtoto.
Eh,
Mmekaa muongeleshana bwanako kwa muda mgani?
kwa karibu wiki 2 hivi na inaniweka wasiwasi.
Oh, karibu wiki 2.
Ndio.
Ushaijaribu kumpigia simu?
Nampigia simu, simu yangu inaenda, inaitwaje? Inaitwaje? Inaenda voicemail.
Inakuwa forward.
Inaenda voicemail inakuwa forwarded.
Inaenda voicemail.
Voicemail hapo hivi.
Na umewahi onana na wazazi wake ama kuwapigia simu muulize kama Nathan yako huko?
Wazazi wake naongea na wao wananiambia hawajui, wana expect mimi nijue kwenye yuko.
Ehe.
Eh,
Sawa, wacha tujaribu kumpigia Nathan simu tusikie kama tutampata.
eh,
Usikate simu, kaa hapo tu na utulie.
sawa sawa.
Haya.
Kumbuka hii ni patanisho na Fetiiz.
Yes, bwana Nathan, Fetiiz.
Ehe.
Unasikia ya kwamba hawa fundi wa mastima hawa.
Mm.
Hello bwana Nathan.
Halo?
Hello.
Halo?
Nathan, unanipata?
Yes. Nakupata, sema.
Na kupigia kutoka Radio MIBS.
Radio Mix.
Kutoka kitengo cha patanisho nami Komz.
Nipo sijui nipo busy kiasi, sijui kama tunaweza ongea baadaye.
Na
Hapana, hapana, si tunaweza ongea saa hii tu. Kwani uko busy unafanya nini?
Haya basi. Basi niambie.
Sasa
Haya.
kuna huyu unajua bibi yako?
Bibi yangu mgani, wako wengi?
eh,
Hapana, bibi yako mwenyewe ambaye mko na mtoto mmoja.
Naitwa Faith Kendi hapo.
Anaitwa Faith Kendi, unamjua?
Namjua Fei.
Ehe.
Faith Kendi anatuambia ya kwamba sijui ulimpata nyumbani akiwa na mwanaume mwingine, na anasema huyu mwanaume ni eti alikuwa ni fundi wa stima, alikuwa anamwekea bulb.
Kweli kweli. Ati anamwekea bali.
Anasema alikuwa anamwekea bulb.
Aha.
Sasa na wewe ukachukulia vibaya, kutoka hiyo siku hujaiongea na yeye.
Ni kweli kweli.
Ni ukweli?
Lakini hayo ni masuala ya kutatua sisi wawili, sijui mbona akapiga simu kwa redio.
Amesema anapiganga simu yako haingiangi, saa ako na wasiwasi kidogo, ni kama uliweza kumwacha na sasa nataka kuomba msamaha.
Okay, ni poa, nashukuru kwa kupiga.
Ehe.
Fei pia mwenyewe naumisi, lakini ningetaka kumwambia kitu moja.
Ebu mwambie anakusikiza, mwambie.
Fei yako kwa laini hapa hivi anaweza ongea na yeye hivyo.
Fei,
Hi babe.
ati babe tena, hello, mambo.
Poa sana babe.
Fei, ningetaka kuambia kitu moja. Mi toka ile siku niliwapata na wewe jamaa unasema ni wa stima, kawaida yangu mi nili move on na sasa hivi nipo na mrembo tayari.
Aha.
Fetizi ni nini?
Bana, mimi sicheki bana.
Unajua kawaida Fetiz ni Fetiz na Konzi.
Yes.
Kawaida unapoenda msalani unabisha hodi, unapoingia ukitoka haubishi, jiulize kwa nini.
Lakini Bwana Nathan Sifeia naomba msamaha. Kwa wiki mbili tu umepata mshikaji.
Bana, mimi na mshikaji, sijui tutatatuaje hilo suala. Kama atakubali kuwa mke wa pili sawa.
Kumbuka Nathan, Bwana Nathan, naomba kitu moja. Fei alipokuwa anazungumza na sisi alikuwa na maumivu sana, kwani ulimwachia mtoto mmoja na akaachwa peke yake,
Aha. Kweli.
Eh.
akikupigia simu uko mteja.
Eh,
Na baada ya hiyo yote leo akaona pia alishughulika kupigia wazazi wake,
mm,
Ehe.
wakamwambia ni jukumu lake kujua mume wake ako wapi.
Eh.
Mbona Nathan, kulingana na roho ya Fei, maybe ana accept amekosea,
eh, eh,
Mhm.
ni kweli.
na kwa sababu amekosea amejifanyia mkutano na akaamua sasa aweze kuwasiliana na wewe kupitia Radio Mibs, Comms na Fetiz Patanisho.
Mhm. Yes. Yes.
Kwa hivyo Nathan, mi chenye nataka kuomba, nataka uweze kusikiza mambo ambayo Fei
Eh,
Fei atakwambia.
anakuambia, na tafadhali tunaomba tu uweze kusoften moyo wako, ndo at least hii mambo iweze kuenda vizuri.
Yes. Eh. Iweze kwenda vizuri. Bwana Fei, omba bwanako.
Babe.
Usilie, omba bwanako msamaha.
Unajua kom?
Mwambie. Ongea na yeye, anasikiza.
Babe.
Babe,
Babe, unajua nakupenda.
unanipenda lakini yule mtu wa stima alikuwa anafanyaje ndani ya nyumba hiyo masaa? Sababu ilikuwa saa 4, mbona uambii ni usiku?
Babe, stima ziliharibika usiku na haikuwa na kamtengeneza.
Eh,
Of course hatungekaa kwa giza.
mbona ungenipigia uniambie kuna fundi anakuja na siku anikuje nyumbani hiyo siku?
Babe, unajua huku niambia kama unakuja.
Okay, ni sawa. Nimesikia unataka kujua nipo wapi. Nipo makutano, kuna mjengo inaendelea mahali nasimamia na kwa sasa labda tuongee baadaye, niko busy kiasi.
Na Bwana Nathan,
Bwana Nathan,
Eh,
naomba uweze tafadhali kumhakikishia ya kwamba kama utampenda. Tafadhali, unasikia vyenye analia na anakupenda na ameomba msamaha, na pia tunasema mtu akiomba msamaha anahitaji kusamehewa jameni.
msamaha.
bila shaka hata neno takatifu linasema ya kwamba watu waweze kusamea maadui zako. Kumbuka Bwana Nathan, unanipata vizuri?
Eh, nakupata, niambie.
Bila shaka Fei ametuelezea vizuri akatuambia ile makosa tu alifanya ni wewe kumkuta ameshikilia mtu wa stima mguu.
Eh, eh.
Na kumbuka roho ya mwanamke ni ile ile tu.
Labda huyo mtu hata alikuwa anataka kuanguka na akufe hapo hapo.
Yeah. Akamshikilia mguu.
Akamshikilia.
Sasa kwa kisirani yako ukaamua we kaende kaende.
Kawaida si nimekwambia unapobisha choo haubishi ukitoka. Nadhani mi nilitoka tu nikajishughulisha vingine. Kama ni mtoto ako na issue, mimi akae na mama yake sababu ni mtoto wa kike. Kama ni mambo na kumlea, mi sina shida, ni mtoto wangu nitamlea, kila kitu itahitajika niambie, nitashughulikia.
Babe, si mambo na mtoto.
Ni mambo na nini?
Babe, unajua nakupenda sana.
Unanipenda pia, mimi nakupenda.
Tafadhali. Hebu kwanza kulingana na muda, Hebu ambia bibi yako maneno ya mwisho, unampenda kama nini, una hivyo maneno ya mwisho.
Bibi yangu kama ananipenda pia nampenda, tutafutane, lakini kwa sasa niko busy, tutaongea baadaye.
Fei, tafadhali naomba uambie Nathan maneno ya mwisho na maneno ya kuguza nafsi yake.
Yes. Babe. Babe.
Yes.
Mi nakupenda.
Ni sawa basi, usitangazie dunia, pia mimi nakupenda.
Ah, ah, mi dunia inapaswa kujua nakupenda. Dunia inapaswa kujua nakupenda.
Eh?
Na nitakuletea lunch babe, sawa?
Ni sawa, tutaangalia hiyo
Unampenda kama nini? Unampenda kama nini Fei?
Kama asali.
Haya, asante sana kwa kuwasiliana na sisi.
Asante sana, asante sana.
Kuna neno la mwisho nataka kumwambia?
Alafu babe, usisahau kukuja nyumbani. Nitakuwa nakungojea, nitakupikia your favorite dish.
Bila shaka imekuwa ni noma zaidi.
Imekuwa ni noma.